Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 44, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Ndiyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa tu kukualika uelekee hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na madarasa haya ya Kiingereza kupitia channel hii. Naam, unapoendelea kusubscribe basi nikupeleke moja kwa moja darasani katika somo la siku hii ya leo. Acoustic, elimu ya sauti na kusikia. Acoustic, elimu ya sauti na kusikia. Ndiyo, tunaposema elimu ya sauti na kusikia au swala lile linalohusiana na ile elimu ya sauti na kusikia, hii inamaanisha kwamba ni taaluma au ni ya ujuzi au ni ya mafunzo ya utaalamu wa kuweza kutambua mawimbi ya sauti au mfumo wa sauti wa vyombo mbalimbali au wa maeneo mbalimbali, kwamba pana mfumo wa sauti ulio mzuri au pana mfumo wa sauti ulio mbaya, au pana mfumo wa sauti unaosikika vizuri au unaosikika vibaya, ikiwa na maana kwamba watu wanaweza wakakaa kwa utulivu kwa sauti ya mahali hapo, au wanaweza wakaburudika kwa mfumo wa sauti unaotoka kutoka kwenye vile vyombo ambavyo vinasikika mahali hapo. Hiyo ndio tunasema elimu ya sauti na kusikia. Ni wataalamu wachache ambao wanafanya mambo haya. Wa mwingine ambaye hujui, unaweza ukasikia mlio ukazani ni mzuri, lakini akija mwenyewe mwenye utaalamu huo atakwambia huu mlio sio mzuri, au mazingira haya sauti yake sio nzuri, au chumba hiki sauti yake sio nzuri. Ndio tunasema elimu ya sauti na kusikia au acoustic. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, acoustic education is important. Elimu ya sauti na kusikia ni muhimu. Acoustic education is important. Elimu ya sauti na kusikia ni ya muhimu. Tungo ya pili, this man is an acoustic teacher. Huyu jamaa ni mwalimu wa elimu ya sauti na kusikia. This man is an acoustic teacher. Huyu jamaa ni mwalimu wa elimu ya sauti na kusikia. Tungo ya tatu, we need acoustic experts. Tunahitaji wataalamu wa elimu ya sauti na kusikia. We need acoustic experts. Tunahitaji wataalamu wa elimu ya sauti na kusikia. Tungo ya nne, you need acoustic course to be a good singer. Unahitaji mafunzo ya sauti kuwa mwimbaji mzuri. You need acoustic course to be a good singer.
Unahitaji mafunzo ya sauti kuwa mwimbaji mzuri. Acoustics, taaluma ya sauti. Acoustics, taaluma ya sauti. Ndio, tunaposema taaluma ya sauti ni ule utaalamu au ujuzi unaopatikana kwa namna ya mafunzo ya kumfanya mtu kuwa na uwezo wa kutambua uzuri au ubaya wa sauti ya vyombo vya muziki au ya mahali fulani, kwamba inaweza ikasikika katika hali nzuri au inaweza ikasikika katika hali mbaya, na kuweza kutoa ushauri au kufanya maboresho ili kuweza kupata ile sauti nzuri inayohitajika. Hiyo ndiyo maana ya hili neno taaluma ya sauti au tunasema acoustics. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, those are students of acoustics. Hao ni wanafunzi wa taaluma ya sauti. Those are students of acoustics. Hao ni wanafunzi wa taaluma ya sauti. Tungo ya pili, few students has joined acoustics course. Wanafunzi wachache wamejiunga na elimu ya sauti. Few students has joined acoustics course. Wanafunzi wachache wamejiunga na elimu au taaluma ya sauti. Tungo ya tatu, acoustics teacher are scarce. Walimu wa taaluma ya sauti ni adimu. Acoustics teachers are scarce. Walimu wa taaluma ya sauti ni adimu. Tungo ya nne, that is Acoustics Academy. Kile ni chuo cha taaluma ya sauti. That is Acoustics Academy. Kile ni chuo cha taaluma ya sauti. Acoustics, mazingira sikizi. Acoustics, mazingira sikizi. Ndiyo, hii ni maana ya pili ya hili neno acoustics, yani mazingira sikizi. Tunaposema mazingira sikizi, ni eneo au mahali ambapo mtu akikaa anaweza kusikia sauti inayotoka au inayozungumzwa kwenye eneo hilo au mahali hapo vizuri kabisa bila vikwazo vya aina yoyote. Au ni chombo cha mziki ambacho kinatoa sauti yake vizuri kabisa bila mikwaruzo yoyote. Maanake kinaashiria mazingira kilionayo kina mazingira ambayo ni sikizi, kwamba mtu anaisikia sauti ile yenyewe bila shida yoyote ile na kupata burudani au kuelewa kile ambacho anakisikiliza au anaambiwa. Hiyo ndio maana ya mazingira sikizi au tunasema acoustics. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, this room has good acoustics. Chumba hiki kina mazingira sikizi mazuri. This room has good acoustics. Chumba hiki kina mazingira sikizi mazuri.
Tungo ya pili, make sure the acoustics is good. Hakikisha mazingira sikizi ni mazuri. Make sure the acoustics is good. Hakikisha mazingira sikizi ni mazuri. Tungo ya tatu, this studio has good acoustics. Studio hii ina mazingira sikizi mazuri. This studio has good acoustics. Studio hii ina mazingira sikizi mazuri. Tungo ya nne, we have to maintain acoustics. Yatupasa kuboresha mazingira sikizi. We have to maintain acoustics. Yatupasa kuboresha mazingira sikizi. Acquaint, fahamisha au pasha habari. Acquaint, fahamisha au pasha habari. Ndio, tunaposema fahamisha au pasha habari, haya ni maneno mawili lakini yana maana moja. Ni kitendo cha kuwaambia watu wengine au mtu mwingine juu ya jambo fulani ili wao waweze kulijua au mtu huyo naye aweze kulijua jambo hilo. Hii ndiyo maana ya fahamisha au pasha habari kwa kifupi sana, au tunasema acquaint. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, I want to acquaint them about it. Nataka kuwafahamisha juu ya hilo. I want to acquaint them about it. Nataka kuwafahamisha juu ya hilo. Tungo ya pili, have you acquainted them? Umewapasha habari? Have you acquainted them? Umewapasha habari? Tungo ya tatu, I don't want to acquaint them. Sitaki kuwajulisha. I don't want to acquaint them. Sitaki kuwajulisha. Tungo ya nne, he wanted to acquaint us about the work. Alitaka kutupasha habari juu ya kazi. He wanted to acquaint us about the work. Alitaka kutupasha habari juu ya kazi.